Ukikaa na mtu mkali pia inataka hekima yake. Na hakuna mtu ambaye kama una Kristo ndani na Roho wa Mungu ndani ambaye unaweza ukashindwa namna ya kwenda naye. Unanipata? Unanipata mtu wa Mungu? Labda kama ni wakala wa kuzimu. Kama ni wakala wa kuzimu, hiyo ni biashara nyingine. Unanielewa? Hiyo ni biashara nyingine. Lakini kama ni mwanadamu tu wa kawaida, kuna namna Mungu anatupa za kuishi na watu. Na wengi wanadhani haya maisha ni Mungu wao, Mungu wao, Mungu wao. Lakini haya maisha ni wewe, watu, Mungu. Wewe, watu. Yanahusisha watu. Sasa unahitaji kuwa na hekima ya namna ya kwenda na watu, ya namna ya kukaa na watu. Amen. Amen. Thank you Jesus. Amen. Somebody is getting me. Amen. Unahitaji kuwa na hekima. Kwa mfano sasa nimezungumza hilo kundi la watu ambao hawajaokoka, kwamba watu hao ambao hawajaokoka wapo katika makundi mawili. Kuna wale ambao mioyo yao imeelekea kwa Bwana ila bado hawajapata njia sahihi, kama kina Kornelio wale, akina Nikodem, akina Towashi wa Kushi wale. Unaona tayari walikuwa na vitu vya chembe chembe za kiungu na tayari kuna mambo wanayafanya kama Mungu anavyotaka, lakini sio kivile, na wanaelekezwa kabisa, nendeni kwa mtu fulani mkamwelekeze 1 2 3. Si? Sasa hao nao kuna namna ya kwenda nao. Alafu kuna wale ambao ni wapagani kabisa, hawajui lolote. Alafu kuna wale ambao ni wapagani ila sasa wanawachukia watu waliookoka. Nao hao kuna namna ya kwenda nao. Unahitaji hekima. Ukimwangalia Yesu, ukitazama sura ya Yesu akikaa na Mafarisayo, alafu kaja ukamwangalia huyo huyo Yesu akikaa na watu ambao wamepotea katika dhambi, namna anavyowachukulia, unamshangaa. Kwa Mafarisayo ana sura nyingine kabisa, sura nyingine, na hata misamiati yake inabadilika kabisa, ni migumu. Ole wenu, mnafanana ninyi na makaburi yaliyopakwa chokaa. Kwa nje yanaonekana yanafaa, yanaonekana yanang'aa, lakini ndani yamejaa mifupa. Hiyo ndio misamiati aliyoitumia kwa watu wa aina ya Mafarisayo. Lakini akija kwa watu ambao ni watu ambao wamepotea katika dhambi, lugha yake ilikuwa ni ya huruma wakati wote. Alijua namna kukaa na watu. Huwezi ukaenda na watu kwa level ya treatment moja na ukategemea utakuwa na matokeo yaliyokusudiwa na Mungu. Na mwisho wa siku anayetusaidia kujua kwamba huyu niende naye hivi, huyu niende naye hivi, huyu niende naye ni nini. Of course wakati mwingine ni uzoefu wa maisha, lakini kwa sehemu kubwa ni Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu kuna wakati anakupa kengele kwamba huyu uliyekaa naye sio wa kawaida. Punguza maneno, uwe msikilizaji. Sasa kama hujui, unajitupa tu, unaanza kuongea ongea holela mbele ya mtu aliyebeba hazina mbele yako, halafu ananyamaza kimya. Unaanza kuongea historia yako ambayo haijawahi kukusaidia na mpaka sasa imeshindwa kukusaidia. Bila shaka yupo mtu ambaye ananielewa hapa. Thank you Jesus.